Service today.
Na mtafsiri wangu ataombea maombi ya kwanza ibada. Karibu.
And my interpreter will pray for us as we begin. Welcome. Jehovah King of Glory, Kabaka wa Kabaka, Kitange, kwebaza olw'akaseera kalungi kano k'otuwadde Mukama. Kwebaza nate era okuba nga tusobodde okujja mu maaso g'akaseera kano Mukama, ngamba ekitiibwa n'ettendo bikuddire Jehova, kubanga si lwa maanyi gaffe, si lwa magezi gaffe okubeera mu maaso g'essaawa zino Mukama, naye lwa kisa kyo na kwagala kwo Kabaka. Kwebaza Mukama Katonda ng'olw'okubeera nga buli omu osobodde omukuuma okutuuka mu maaso g'akaseera kano Mukama, era nga nsaba Mukama Katonda nge gw'otandike wamu naffe nga Alpha Mukama. Leka otukulembere mu buli kimu kye tunaakola olunaku lwaleero Mukama. Leka bamalayika bo babeere wamu naffe Mukama Katonda nga era batambule wamu naffe. Kwebaza olwa byonna Mukama, nsabe nga mpita mu linnya lya Yesu Kristo Omunazareth. Amen.
Amen. Tutaenda kuimba nyimbo ya msamaha,
We will sing a song for forgiveness.
na tutakapokuwa tukiimba nyimbo hiyo,
As we sing the song,
mafikira yako yawe katika nyimbo.
please bring all your thoughts into the song.
Uombe msamaha, uambie Mungu akusamee.
Ask God to forgive you.
Mungu akusamee kwa mawazo, Mungu atusamee kwa matendo.
Ask God to forgive you for your thoughts, for our acts.
Wiki yote mzima tunatenda sio mpendeza Mungu.
The whole week we did stuff that did not please God.
Kwa hiyo tutakapomaliza kuimba nyimbo tuombe Mungu msamaha.
As we finish singing this song, let's ask God for forgiveness.
Tunyenyekee.
Let's humble ourselves.
Maana tutakapoomba msamaha ndio maombi yetu mengine yatakubaliwa kwake.
Because as we ask for forgiveness, that's when our other prayers will be heard.
Na tutaimba nyimbo ya Kiswahili namba 110.
And we'll sing the song 110 in the Swahili book.
Mwamba uliopasuka ndani ndani yako nijifiche, maji maji yale damu ito iwe dawa ya kuponya, roho yangu na Katika hiyo hali ya wimbo tutaenda kusoma Zaburi ya 51.
In that same spirit, we are going to read Psalms.
Mstari wa kwanza, mstari wa pili mpaka 8.
Psalms 51 from verse 1 to 8.
Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wewe wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Amen. Katika hali hiyo hiyo tutaenda kuomba Mungu msamaha.
In that same spirit, we are going to ask God for forgiveness.
Tumwambie Mungu atusamee, Mungu aturehemu.
Let's tell God to forgive us. Forgive us.
Kwa mafikira tunafanya dhambi,
For our thoughts we sin.
kwa kusema tunafanya dhambi.
As we talk, we sin.
Kwa hiyo tumwambie Mungu atusamee ili tupate kibali mbele zake.
For that, let's ask God to forgive us.
Yesu, tunakuja tena mbele zako Baba, tunaomba rehema zako na msamaha wako pamoja na msaada. Yesu, tusamehe kwa mawazo na kwa vitendo.
Jehovah, kubanga osaanira osinzibwa n'okutenderezebwa Kabaka wange ekitiibwa nate era Mukama Katonda wange. Jehovah King of Glory, nate era tuzze maaso go Kabaka wa Kabaka Kitange, nga tusaba otusonyiwe Kabaka wa Kabaka Kitange. Wonna we tusobezza amaaso go Jehova, wonna we tukoze ebitasaana Mukama Katonda wange. Bingi bye tukola Kabaka ebitasaana maaso go Jehova, bingi Kabaka wa Kabaka Kitange bye twogera ebitasaana maaso go Kabaka. Naye nga nsaba otusonyiwe Kabaka wa Kabaka Kitange Mukama. Wonna we tugenze wakyamu Kabaka wa Kabaka Kitange, wonna we twogedde ebitasaanye maaso go Kabaka wa Kabaka, byonna bye tulowoozezza ebitasaanye maaso go Jehova, nga nsaba omusaayi gwo gutunaaze Kabaka, nga nsaba omusaayi gwo gwayika ku musalaba e Gologota gutunaaze Kabaka. Leka gutusonyiwe Kabaka wa Kabaka Kitange, leka gutunaazeko obukyafu bwonna Kabaka wa Kabaka Kitange, ng'ekitabo kyo ekya Psalms we kigambye Kabaka wa Kabaka, tebibi byaffe ne bwe binaabanga bya red ng'omusaayi Kabaka wa Kabaka Kitange, ojja tunaaza tufuuke nga white as snow Jehova. Leka otusonyiwe Kabaka wa Kabaka Kitange Jehova, nga nsaba otusangule mu kitabo ky'abafu Kabaka, wabula nate era otuwandiikemu ekyo ekitabo ky'abo abalamu Mukama. Nga nsaba essaala zaffe Mukama Katonda ng'ezisobola okukkirizibwa mu maaso go olunaku leero Kabaka wa Kabaka Kitange. Tusonyiwe Kabaka wa Kabaka Kitange, tewali akwekana Yesu Kristo Kabaka wa Kabaka Kitange. Asante tunaenda kutusamehe. Asante kwa maana tutapata tena kibali mbele za macho yako. Asante kwa rehema zako na msamaha wako pamoja na msaada. Tunasema asante kwa yote kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tutaomba. Asante Yesu. Amen, amen. Amen.
Amen, amen. Tutaenda kuimba nyimbo mbili za watu wote
We are going to sing two songs for everyone.
na tunakaribisha waimbaji wapokee wageni.
And we'll give our Pastor Sungula to welcome the visitors.
Tutapiga makofi kwa kumkaribisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu pepea tena Yesu kama anampenda. Vijana mupo?
You are you here?
Leo naona ni moto kabisa.
I see today is fire.
Amen.
Hebu shangilia tena Yesu vijana kama mupo. Amen, amen, amen. Ndio tunashukuru kwa anayetupatia nafasi ya kukaribisha wageni.
We thank the person who has given us time to welcome our visitors.
Kama ilivyo kawaida yetu, kwa wale ambao ni mara ya kwanza kushiriki pamoja nasi,
As we always do, for those that it's your first time to come here with us,
acha tuwakaribishe wasimame mahali walipo, tuwapokee.
we Welcome you as you stand wherever you are, please.
Amen, amen, amen. Quelqu'un peut lui tendre le micro,
Mtu ampatie microphone.
ne fût-ce que pour dire bonjour aux enfants de Dieu.
Utuambie tu jambo kwa wana wa Mungu na jina yenu.
Et au besoin de votre nom. Pourquoi pas à l'église que vous fréquentez? Merci beaucoup.
Amen.
La parole est à vous.
Bon, merci beaucoup de me recevoir ici.
Asante sana kwa kunikaribisha hapa.
C'est vrai que je ne suis pas nouveau en tant que tel.
Ni kwamba mimi sio mgeni mahali hapa.
Ça fait longtemps que je suis venu ici. Ça fait peut-être 9 à 10 mois, je pense.
Ni siku nyingi sifiki hapa, ni kama vile miezi 9 wala miezi 10 sifiki hapa.
On avait arrêté à cause du corona.
Tulikuwa tulikaa juu kwa sababu ya corona, ndio maana tulikuwa tuonekani.
Mais après qu'on ait repris l'église, je ne suis pas venu encore ici.
Na tulipoanza kanisa sikuweza kufika.
Donc, je connais plus ou moins la majorité des personnes ici.
Najua kama vile watu wachache kati yenu.
Je me présente en tant que Enoch Liade.
Jina langu ni Enoch Biate.
Liade, L-I-A-D-E.
Enoch Yade.
Ok, merci.
Amen.
Je dis merci à tout le monde, que Dieu vous bénisse.
Asante kwa wote na Mungu awabariki.
Amen, amen.
Amen, amen.
L'église, vous avez entendu ce qu'il a dit notre frère Enoch?
Kanisa mlisikia ambayo ndugu yetu Enoch alisema,
Et peut-être vous avez compris avec difficulté sa langue parce qu'il est venu de l'Ouest.
na kuna saa mlisikia lugha yake kwa machache.
Et la plupart de nous, nous sommes venus de l'Est.
Ni ndugu yetu kwa sababu yanatokea,
Des fois, il y a un peu de complications.
ndio maana pako mchanganyiko kidogo.
Mais j'ai l'impression que tout le monde a compris, n'est-ce pas?
Lakini naamini kwamba kila mtu
Oui, qu'est-ce que vous dites à notre frère, l'église?
mnasema nini kwa ndugu yetu Josafati naye akaribishe wageni tena.
We welcome our Pastor Josephat to welcome visitors again.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nasimama kwa niaba ya watoto.
I stand to represent the children.
Sisi watoto
As the children,
tunataka kukaribisha wageni wetu ambao ni wazazi.
we want to welcome our visitors who are parents.
Kwa hiyo wazazi wetu msimame tuwakaribishe
For that, our parents, please stand up so we can welcome you.
ninyi wageni wetu siku ya leo.
You are visitors today.
Haleluya.
Amen. Amen.
Na sisi watoto tunataka tusalimie tena wachungaji wetu wa kanisa.
And as the children, we want to greet our pastors for the church again.
Karibu wapastori wetu.
Welcome our pastors. Amen.
Na sisi watoto
And again, as the children,
tutasimama kwa kuonyesha heshima wazazi wetu,
we will stand to show our parents respect
ili sisi tukaribishe wazazi wetu, lakini wazazi wabaki wanakaa.
so we can welcome our parents, but our parents, please stay seated.
Na Eliza atatuongoza kwa hiyo program ya kukaribisha wageni wa wazazi wetu.
And Eliza will lead us in that program to welcome our parents. Children, please stand up, the youth.
Tutaenda kukaribisha wageni wetu,
We are going to welcome our visitors.
na nitakapohesabia 1 2 3,
And as I count from 1 to 3,
utaenda kukumbatia ile karibu yako,
you will go and hug whoever is next to you.
umwambie karibu tena nyumbani kwa Bwana.
Tell them welcome again in the house of the Lord.
1 2 3.
1, 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe. Mwagize neza muraza, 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 mwagize neza muraza, mwagize neza muraza, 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 mwagize neza muraza, muraza, murakaza. Muraza, muraza,
Our pastor's voices.
Tulishasikia sauti ya Pastor Josephat.
We had Pastor Josephat's voice.
Tulishasikia sauti ya Pastor Innocent.
We have had Pastor Innocent's voice
Sauti ya Pastor Sungura, pardon.
and Pastor Sungura.
Lakini hatujasikia sauti ya Pastor Innocent.
We haven't had Pastor Innocent's voice.
Naye tutamkaribisha tusikie tu sauti yake kama aliandika bien.
We will welcome Brother.
Haleluya, haleluya. Asante Pastor.
Thank you, Pastor.
Tutaenda tena kushimama
We will stand up again
na tutakaribisha mwimbaji
and we welcome the singer for today
atupatie nyimbo ya adoration.
to give us a worship song.
Atakapokuwa akiimba, ujisikie kumwabudu Mungu, maana kulala na kuamka ni neema ya Mungu.
As she sings, please feel like worshiping God, because sleeping and waking up is God's grace.
Ni wengi walilala lakini hawakuamka leo.
Many slept, but they did not wake up today.
Ni wengi walitembeza magari lakini walifanya accident.
Many drove, but they ended up getting accidents.
Lakini we na familia yako, we na jamii yako, mko salama, mko wazima, hamkumpatia Mungu chochote, lakini ni neema ya Mungu.
But you and your family, you are okay. You are alive. You didn't give God anything, but it's God's grace.
Kwa hiyo jisikie kumwabudu Mungu.
For that, feel like worshiping God.
Asante sana.
Thank you.
Tunakaribisha mwimbaji.
We welcome the singer.
Na kaka yetu Waki atatuombea maombi mwimbaji akimaliza omba, akimaliza imba. Waki, kaka yetu Waki.
Our brother Wakil will pray after the singer finishes singing.
Na Chiza naye atatuombea, watu wawili.
And our sister Chiza will pray for us too. Two people.
Karibu kwa nyimbo.
Welcome. Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alpha na Omega, Alpha na Omega, twakuabudu Bwana,
Wewe ni Mungu mzima, wewe unatenda na unalinda Yesu. Tunakuja mbele zako na kusema Baba, jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, kwa maana wewe ni mfalme. Hakuna aliye kama na wewe Yesu Kristo. Wewe unatutendea na kutulinda na kutupigania Baba Mungu. Unatulinda na kutulinda na kutupigania kwa usiku na mchana Baba. Tumekuja hapa Yesu Kristo mbele zako Yesu Kristo. Tunaomba Baba Mungu mkono wako wa baraka uendelee kuwa nasi Yesu Kristo. Ututendee na utushindanie na utupiganie katika yote Baba. Acha wewe mwenyewe uonekane Yesu Kristo. Tunasema asante Mungu, uendelee kutushindia na kutupigania kwa maana wewe ni mfalme yawe. Acha kubarikiwa na uhimidiwe na utukuzwe kwa maana wewe ni mfalme Baba. Unatenda na unalinda Yesu Kristo. Tuseme nini Baba Mungu? Tuko mbele zako na tunaomba Baba Mungu, endelea kutenda na kushana kutupigania Mungu. Unaendelea kuwa nasi kwa usiku kama vile mchana Baba Mungu. Acha Baba Mungu utukuzwe kwa maana wewe ni Yahweh Yesu Kristo. Ona Baba Mungu, tumetoka manyumbani zetu kufika hapa na amani yako Yesu Kristo. Baba, si kwa nguvu zetu bali kwa nguvu zako Baba Mungu umependa tukuje hapa Yesu Kristo. Baba, tulipotoka kule Baba Mungu umetufikisha Bwana amani yako Yesu Kristo. Tulienenda tu na mmoja wetu uliendelea kuwa naye Yesu Kristo. Bali barabarani Mungu uliendelea kutupigania na kutulinda na kutupigania kwa maana wewe ni mfalme. Yesu Kristo, jina lako libarikiwe, lihimidiwe na lipewe sifa kwa maana wewe ni Mungu mzima Baba. Asante na shukrani kwa maana wewe ni Mungu unayetenda na unayelinda Yesu Kristo. Asante na shukrani kwa kutenda na kutulinda na kutupigania Baba Mungu. Sisi wana tunastahili kukusifu na kushukuru na kuinua kwa maana wewe ni Mungu mzima Baba. Acha Baba Mungu tukusifu, acha tukushukuru, acha tukuhimidi kwa maana wewe uko mfalme wa wafalme Yesu Kristo. Jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe Yesu Kristo. Sisi si wazuri kuliko wale Baba Mungu walio katika hospitalini. Sisi si wazuri Baba Mungu kuliko wale Baba Mungu wamekosa hata nafasi ya Baba Mungu ya kuikaa. Lakini sisi Baba Mungu umetupatia neema Baba Mungu kuwa katika nyumba yako Yesu Kristo. Tunasema asante na shukrani, uhimidiwe na upewe sifa kwa maana wewe ni mfalme Baba Mungu. Tunasema asante na shukrani kwa yote umetutendea na kutupigania Baba. Tunasema asante na shukrani kwa yote Mungu umeendelea kutushindia na kutupigania Yesu Kristo. Ona Baba Mungu, tunasema Bwana hiyo Baba Mungu. Acha Baba Mungu, ni mengi umetupigania, mengi umetupigania, mengi umetushindia Yesu Kristo. Sisi Baba Mungu ni watu wa kukushukuru na kusema yeye upewe sifa na utukufu Baba. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa kwa maana wewe unatenda na unalinda Mungu. Jina lako litukuzwe kwa maana wewe ni Mungu usilinganishwe na kitu chochote Baba. Tunasema asante, asante Yesu Kristo. Sifa na shukrani umtilie kwa maana wewe ni mfalme. Acha Baba Mungu tukuje mbele zako na kuomba tena Baba Mungu. Wewe unatujua na kutuelewa Yesu Kristo. Yale tunayohitaji ni mengi katika maisha yetu Yesu Kristo. Na kuonesha mahitaji ya kila mmoja wetu ambaye kama na Yesu Kristo. Uendelee kumtendea na kumtendea na kumupigania kwa mahitaji yake Yesu Kristo. Uendelee kumbariki na kumupigania katika mahitaji yake Yesu Kristo. Hapa sie ni kitu kidogo tunasema Baba Mungu. Sisi Baba katika mbele zako tunakuomba Baba Mungu tutendee na kuendelea kutupigania. Tunaleta mahitaji ya kanisa katika mikononi mwako Yesu Kristo. Uendelee kubariki mahitaji za kanisa Yesu Kristo. Asante na shukrani kwa maana wewe ni utaendelea kutenda Baba Mungu. Utaendelea kutushinda na kuendelea na kutupigania kwa maana wewe ni mfalme Yesu Kristo. Tunaacha yote Baba Mungu katika mikononi mwako Yesu Kristo. Kupitia jina lako Yesu Kristo na Mwokozi wetu tunaomba hivi Yesu. Amen.
Mwami hejuru mu ijuru, Mwami rukundo n'igitangaza, mwamugira neza Jehova cyari imbere zawe. Uri Imana yacu, uri Imana y'urukundo, uri Imana ihambaye. Tushashimwe dukenguka Yesu kubw'urukundo n'imbabazi zawe, kubuntu wabanye natwe ukatugera tukadutangura, kubuntu tubana tubona ukuboko kwawe Jehova, kubuntu tubana tubona wikorera kano kanya isaha. Jehova nushimwe ushimagirwe, Masiya nushimwe uhimbazwe, Yawe nushimwe ushirwe hejuru, kuko uri Imana ishobora byose, kuko uri Imana ihambaye, kuko uri Imana ihabwa icyubahiro. Nushimwe uhimbazwe, ndaguhezagiye Papa, uhezagirwe wicaye ku ntebe y'ubwami, uhezagirwe Masiya wicaye ku ntebe y'ubwami, nushimwe uhimbazwe. Urarizi kandi uraritahura Papa, rino shimwe urarizi, rino shimwe urarizi Masiya, bana ukibuka Jehova, ubana wibuka twebwe, wibuka abana bawe Jehova, ubana turinda shetani ukuntu yahagurutse agomba gusambura, agomba kwiba no kwica, ariko turanse kila mipango yose ya shetani. Shetani ibyo byose bicindwe, abadamu bisigwa abarozi bicindwe. Kama tugeze ku mwisho w'umwaka, shetani yapanze byinshi, shetani yapanze byinshi. Jehova turaza, Jehova turaje imbere zawe, bomora bomora kila mipango yose shetani yapanze, impfu shetani yapanze, turabomoje mu izina rya Yesu Kristo. Mwami nasaba umuriro wamanuke, umuriro waturira turira, umuriro wabomora bomora, umuriro Yesu Kristo tuzane uduhe umuvyuro, ushyire umuvyuro hagati yacu Jehova, ushyire umuvyuro mu ishengero ryawe, ushyire umuvyuro mu bamama, ushyire umuvyuro mu bapapa, ushyire umuvyuro mu misore n'inkumi.
Mahitaji ya wagonjwa tunakutosha mahitaji ya wagonjwa, tunakosesha mahitaji ya wagonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Onekana hapa, onekana Mtakatifu,
Yesu dutabare, eka no mu bana Yesu Kristo ushyire umuvyuro, turwanirira, ubanatuneshereza urya mudayimoni abanadukwega, urya mudayimoni abanadusubiza inyuma, urya mudayimoni abananya tuboha adufunga amaso ntubone igihe tugezemo ko ari igihe cy'iherezo.
Asante Yesu, asante Jehova, unaweza katika jina la Yesu wewe Mungu mfalme wa wafalme, nani kama wewe?
Mwami ndasabye ubanadutabara Jehova, ubanatubohora, bora ishengero ryawe, bora abana bawe Papa.
Nani kama wewe? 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 Nani kama wewe?
Udutabare ko nta yindi Mana ufise kwingingwa, nta yindi Mana ufise kugendako, nta yindi Mana ufise kudutabara atari wowe.
Mungu yote, Mungu utupiganie, utupiganie kila aina yote ya vita inayokuja hadharani na inayokuja inapita hapa, kwa jina la Yesu tupiganie Baba.
Ni wowe mutabazi wacu. Turakwinginze udutabare, turakwinginze utubohore, turakwinginze udutabare, turakwinginze udufashe Yesu Mwami w'abami, kuko nta yindi Mana ufise kwirukako, nta yindi Mana ufise kugendako atari wewe.
Waguse wote wagonjwa Baba, tunaombea uoga ya leo, uchukue shetani ana wivu na kazi yako, lakini ashindwe na kulegea.
Bana wiyerekana, bana wiyerekana.
Baba, ujidhihirishe kama Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Ndakweretse abagware mu bitaro, ndakweretse abagware mu mihira, n'abagwaye hagati yacu bose, ubanabibuka, ubanabagendagendera, ubanabakorako, ubanabakiza Jehova, ubwo ni dogiteri w'abadogita.
Baba, tunakuonyesha tena siku ya leo, mhubiri wa leo, Mungu mzungumzaji wa leo, Mungu wetu tunakuonyesha. Tunaamini utatafsiri, na sisi kanisa tunaomba Mungu wetu mtakatifu uweze kujidhihirisha kama Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ndakweretse mwama abafata ingendo, n'abashize mu maboko yawe. Eka umudereva wose ari ngaha n'abatari ngaha bose nabashize mu maboko yawe Jehova, ubanatuzitirira ubwo shetani yahagurutse unywa amaraso y'abantu through accident, ariko turabomoje mu izina rya Yesu Kristo.
Asante Yesu. Haleluya. Asante
Shetani ibyo byose bibanabicindwa, shetani imipango yose y'abarozi banacindwa, yose banabikura kure y'abana bawe, bicindwa mu izina rya Yesu Kristo. Mwami eka nasengeye nawe uriya muntu narotse no munsi mbona yapfuye, nasabye bicindwa mu izina rya Yesu Kristo. Uyo mudayimoni w'urupfu hagati yiwe nabomoje mu izina rya Yesu Kristo. Mwami bandamwongeza iminsi yo kubaho, uyo mudayimoni w'urupfu acindwe mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Shetani ibyo byose bicindwe mu izina rya Yesu Kristo. Mwami tabara ishengero ryawe, Mwami tabara abana bawe, ubana dufasha, ubana tutabara. Mwami service yose nashyize mu maboko yawe. Raba tube turi abana b'abantu ntidushobora ku bwacu, ariko turasabye tubana tubona ukuboko kwawe, tubana tukubona hagati yacu nk'uko watanguranye natwe Papa. Bandanye bandanye ukorana natwe mu yandi maporogaramu yasigaye, tubana tubona ukuboko kwawe, tubana tubona umuriro wawe, tubana tubona utembera tembera, tubona ukuboko kwawe Yesu Kristo. Ndakweretse mwami uza kuvuga ubutumwa, ndamushize mu maboko yawe, n'umwana w'umuntu naza gushobora kugwiwe. Nasabye woze kumushoboza, aza guhaguruka nyene yasamura akanwa, nawe uvugire muri we Jehova. Ndakweretse n'umurongozi wacu, uba namuha inguvu kuko gwe nashobora, uba namushoboza Yesu Kristo. Eka n'abaza gusobanura bose boye kubwabo ntibashobora, uba nabashoboza Yesu Kristo. Abaririmbyi bose bashize mu maboko yawe, tubana tubona ukuboko kwawe Jehova, tubana tubona ukuboko kwa Masiya, ubana tuzitirira, ubana rukikuza umuriro n'amaraso yawe. Turanse wa mudayimoni wo gusamara, turanse wa mudayimoni w'abana gutera induru, wa mudayimoni w'abana kurira, turanse mu izina rya Yesu Kristo acindwe, mu izina rya Yesu Kristo acindwe. Twasabye umutekano wawe gusa ari uba hafi yacu, iye udufukishe ya hema yawe, wibere kumwe na twese umwami w'abami. Turagushima dukenguka kuri byose Yesu Kristo. Ntitwovuga byinshi Papa, ariko tugusabye kuri bike ko byinshi biva iwawe. Eka nibyo nashitse ko bya Papa, nasabye wowe ari wowe utwishyura, ari wowe wiyerekana. Thank you Jehovah kuri byose no kubw'izina rya Yesu Kristo, amen.
Amen. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehe wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.